Poa poa.
Bana, tunajua kwamba wewe ni moja wa watu wamekuja kufanya show hapa leo katika majambo mazima haya ya Simba Day, na tupenda watu wakufahamu unaitwa nani na upo katika sekta gani katika masuala ya show nzima ya.
Kwa majina naitwa Ali Ismail Malambuga, lakini jina langu la usanii wananiitaga Ali Mzuri. So nipo hapa as a dancer. Yeah, na pia msaidia majukumu rafiki yangu kwa sababu rafiki yangu yeye ndo mwenye kazi hapa na mimi kama partner wake, yeah, nimesimama kama dancer na pia nimesimama kama ni mtu ambaye anamsaidia majukumu fulani sana madancers ambao wako hapa.
Kitu gani ambacho kimekufanya uka join katika mazingira ya kufanya kazi ya dance na usifanye kazi nyingine? Ni nini ambacho kimekusukuma sana?
Of course kuna mtu aliniinspire. Mimi nilikuwa mchoraji kwa kifupi, nilikuwa tu nasoma shule na ni mchoraji, lakini kitu kilichoniinspire kuna mtu mmoja anaitwa Seki. Huyu jamaa siku ya kwanza kumuona kucheza na kitu alinifanya na mimi nijisikie sijui kama nitaweza kufanya, lakini nilijaribu na nikajikutana mzuri. Kwa hiyo yeah, yeye ndio role model wangu. La sasa hivi mtu namwangalia sasa hivi yuko USA, yeye amehama kabisa nchi, yuko USA na bado anaendeleza harakati kama kawaida. Yeah. Kiufupi naweza kusema miaka ya zamani na sasa hivi, miaka sasa hivi yo utandawazi wa dance umekuwa mkubwa sana, watu wengi wanaelewa nini cha kufanya, na pia nisema kwa sababu zamani tulikuwa tunafanya klabu na mashindano tu hivi na hivi, mpaka sasa hivi nafikia hatua ni kutokana na ufanyaji wetu na juhudi zetu. Unapokiwekea kitu maanani kwamba hiki mimi ndio kitu changu na kitanifikisha sehemu fulani, basi kweli mwisho wa siku inakuja hivyo hivyo kama ulivyotarajia. Angawa sometimes unajua unaweza uchotamani kiwe kisiwe, hiyo ni mipango ya Mungu, lakini ukifanya juhudi zako watu wanaona. Kwa hiyo mwisho wa siku nafasi zipo tu, na wewe juhudi zako watu wanaziona, wanakugea, wanakuamini kwa sababu kutokana na ule uwezo wako wa kuweza kufanya katika sehemu tofauti tofauti, kama nje nafanya shows hivi na hivi, kuandaa watu wanaona, tunaweza kupata nafasi kama hii. Kama nilivyokuambia, ni jinsi gani sanaa wewe jinsi gani utavyochukua, kwa sababu wanawake wana changamoto nyingi sana. Wanawake ni watu ambao wanapenda kuonekana, wanapenda, unajua mwanamke mwanamke, lakini mwisho wa siku pia kuna hii shida, wanawake wanapenda kufanya jambo fulani, na pia kuna watu ambao wanapenda kuharibia picha zao. Watu wanadanganya kwa mapenzi kwamba ukinipa penzi nitafanya hivi. Hizo ni changamoto ndio ambazo tunao katika hii sanaa, lakini kama mtu anaelewa kitu gani na anajitambua nini mimi natakiwa nifanye. Hawezi. Mfano mzuri naweza nikasema bonge la dada, ni watu wangapi sasa hivi wanamdm, lakini kwamba yeye amesema hapana, hawa watu wanamdm ni kwa sababu wameniona hivi, kwa sababu ya juhudi zangu na ninachokifanya. Kwa hiyo mwisho wa siku amesema mimi nitapokea kama fans wangu watanipenda, lakini sitotaka bali kuchanganya kazi yangu na mapenzi. Kwa hiyo hizo changamoto kubwa ambayo wadada wanazo na wazazi, mpaka kwa sababu wanaona mwisho wa siku mtu dancers anapata mimba afikisha ile malengo yake. Yani hizo ndio changamoto. Ndio maana wazazi wengine wakutia mifano waga wanakataza watoto zao, lakini all in all, kama wewe dancers ukiamua kusema mimi hii ndo kazi yangu nafanya, yani inawezekana. Sasa wanawake wana opportunities kubwa sana.
Okay.
Yeah.
Na hii ni mara kwa ngapi kufanya katika matamasha kama haya makubwa? Hii ni mara kwa ngapi?
Hii siwezi kuhesabu, ni mara nyingi sana. Yeah, tuna uzoefu nayo kwa kweli.